Kilimo cha kahawa. Kwa nini mkutano haukufanyika ama Kaskazini au Bukoba? Halafu umetaja jitihada za serikali ambazo zimefanya kwa ajili ya zao la kahawa. Mimi upande mmoja natoka Mbinga, upande mwingine natoka Moshi, na pale Moshi kuna kiwanda cha tunahitaji kuongeza thamani ya mazao ambayo tunalima. Kuna mikakati yote ambayo iko njiani kuhakikisha kwamba hii kahawa hatuiuzi kama zao ghafi badala ya kuiongezea thamani, kwa sababu dunia imebadilika sasa hivi ya kuacha kuuza. Tunaona hata Tanzania tunaiongezea thamani. Kwa nini kahawa hatuna mipango hiyo, na kama mna mpango wa kufufua kiwanda cha coffee curing cha pale Moshi?
Sawa, ni kweli na ndio maana ikaanzishwa G25. G25 pamoja na mambo mengine ni kwa ajili ya kuhamasisha uongezaji thamani wa kahawa. Tuhamasishe kuongeza uzalishaji, tuhamasishe kuongeza uchakataji, lakini kuna jambo jingine muhimu sana, tuhamasishe watu kutumia kahawa. Afrika ina soko kubwa la kahawa. Sasa unajua sehemu fulani hivi Afrika tunakosea, tunadhani kila tunachozalisha ni lazima kiende nje ya nchi, wakati sisi wenyewe hapa tuna watu zaidi ya bilioni 1.3. Hawa watu ni wengi, yaani hawa watu wa Afrika wenyewe tu wanaweza kumaliza kahawa yote ya Afrika. Kwa hiyo kuna kazi kubwa hiyo ambayo inaendelea. Ukiangalia hata hapa Tanzania kuna kamradi kanaitwa Rununu, kuanzisha vijiwe vya watu kunywa kahawa, kuhamasisha. Ni katika afua hizo za kuongeza matumizi ya sisi wenyewe, soko la ndani la kahawa. Lakini kuhusu kiwanda kama unaposema ni sahihi, tuna changamoto, tuna viwanda, sio hicho tu, viko viwanda vingi ambavyo vimeacha kuzalisha kahawa. Inapita kwenye michakato mingi, kuna ile kuibangua kwanza, kuitoa kutoka kwenye yale matunda na nini na nini, zikawa zile yale maharage ya kahawa. Halafu sasa kuna kuitoa pale sasa kwenda kupata ile coffee yenyewe, instant coffee, sijui zile products zake ziko nyingi nyingi. Tuna hiyo changamoto. Kwa moja kati ya kazi zinazofanywa na Wizara ya Kilimo mojawapo ni hiyo, na tayari kuna mazungumzo na wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza. Sasa hatuwezi kwenda kusema moja kwa moja kufufua, kitakuwa kina mpango wake wa kukifufua maybe, lakini kwa ujumla wake serikalini ni kuhamasisha uwepo wa viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa. Yaani tuanze kuondoka kuuza kahawa ghafi, tuuze kahawa iliyosindikwa. Na kusema kweli viwanda vidogo vidogo vipo. Leo ukienda supermarket kuna ka balance fulani tunaanza kukapata. Sitaki kuzitaja hapa, sijui kama hamtakasirika, lakini unaanza kuona sijui kahawa ya Mbinga, sijui kahawa ya Kilimanjaro, zinakuja. Na mimi nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, feel proud kutumia kahawa yako ya nyumbani. Na mimi niwaambie Watanzania, kahawa nyingi ambazo watu mnapenda kuangalia brand za kutoka nje, kimsingi hizo kahawa zinatoka hapa hapa. Zinatoka hapa, zinapakiwa, zinakwenda huko, wanazisindika, wanabandika matangazo, wanaweka kwenye makopo, wanaturudishia. Unakunywa, unasema hii kahawa inatoka nchi fulani, kumbe imetoka Mbinga, kumbe imetoka Kilimanjaro, kumbe imetoka Kagera, kumbe imetoka Mbozi. Kwa hiyo tuwe proud. Mimi ni mtumiaji wa kahawa. Mimi kigezo changu cha kwanza nikiingia supermarket, lazima kahawa nayonunua iwe inatoka Tanzania. Hicho ndio kigezo changu cha kwanza. Kama ilivyo na mimi nafanya hivyo kwenye vingi. Leo kwa mfano tomato sauce. Mimi nikitaka kwenda kununua tomato sauce dukani, kigezo cha kwanza ninachokifanya, of course hicho muhimu, na hakikisha zile product ambazo najua utengenezaji wake ni wa hapa hapa 100%. Sio mtu ameingiza malighafi huko kutoka nje ya nchi hapo amekuja amezalishia kwetu, wakati najua huyu hizi lakini kwa kufanya hivyo tuna support wakulima na tutawavutia sasa hata wawekezaji kutengeneza viwanda ambavyo Kikeke anasema vya kuongeza thamani hapa hapa, sababu haviwezi viwanda vikawa vinatengenezwa alafu vikizalishwa wewe unaona fahari kunywa kahawa iliyotoka Marekani. Sasa sio sawa. Asante sana. Asante sana.
Kaskazini au Bukoba. Halafu umetaja jitihada za serikali ambazo zimefanya kwa ajili ya zao la kahawa. Mimi upande mmoja natoka Mbinga, upande mwingine natoka Moshi, na pale Moshi kuna kiwanda cha tunahitaji kuongeza thamani ya mazao ambayo tunalima. Kuna mikakati yote ambayo iko njiani kuhakikisha kwamba hii kahawa hatuiuzi kama zao ghafi badala ya kuiongezea thamani, kwa sababu dunia imebadilika sasa hivi ya kuacha kuuza. Tunaona hata Tanzania tunaiongezea thamani. Kwa nini kahawa hatuna Mipango hiyo na kama mna mpango wa kufufua kiwanda cha coffee curing cha pale Moshi.
Sawa, ni kweli na ndio maana ikaanzishwa G25. G25 pamoja na mambo mengine ni kwa ajili ya kuhamasisha uongezaji thamani wa kahawa. Tuhamasishe kuongeza uzalishaji, tuhamasishe kuongeza uchakataji, lakini kuna jambo jingine muhimu sana, tuhamasishe watu kutumia kahawa. Afrika ina soko kubwa la kahawa. Sasa unajua sehemu fulani hivi Afrika tunakosea, tunadhani kila tunachozalisha ni lazima kiende nje ya nchi, wakati sisi wenyewe hapa tuna watu zaidi ya bilioni 1.3. Hawa watu ni wengi, yaani hawa watu wa Afrika wenyewe tu wanaweza kumaliza kahawa yote ya Afrika. Kwa hiyo kuna kazi kubwa hiyo ambayo inaendelea. Ukiangalia hata hapa Tanzania kuna kamradi kanaitwa Rununu, kuanzisha vijiwe vya watu kunywa kahawa, kuhamasisha. Ni katika afua hizo za kuongeza matumizi ya sisi wenyewe, soko la ndani la kahawa. Lakini kuhusu kiwanda kama unaposema ni sahihi, tuna changamoto, tuna viwanda, sio hicho tu. Viko viwanda vingi ambavyo vimeacha kuzalisha. Kahawa inapita kwenye michakato mingi. Kuna ile kuibangua kwanza, kuitoa kutoka kwenye yale matunda na nini na nini, zikawa zile yale maharage ya kahawa. Halafu sasa kuna kuitoa pale sasa kwenda kupata ile coffee yenyewe, instant coffee, sijui zile products zake ziko nyingi nyingi. Tuna hiyo changamoto. Kwa moja kati ya kazi zinazofanywa na Wizara ya Kilimo, mojawapo ni hiyo, na tayari kuna mazungumzo na wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza. Sasa hatuwezi kwenda kusema moja kwa moja kufufua, kitakuwa kina mpango wake wa kukifufua maybe, lakini kwa ujumla wake serikalini ni kuhamasisha uwepo wa viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa. Yaani tuanze kuondoka kuuza kahawa ghafi, tuuze kahawa iliyosindikwa. Na kusema kweli viwanda vidogo vidogo vipo. Leo ukienda supermarket kuna ka balance fulani tunaanza kukapata. Sitaki kuzitaja hapa, sijui kama hamtakasirika, lakini unaanza kuona sijui kahawa ya Mbinga, sijui kahawa ya Kilimanjaro, zinakuja. Na mimi nitumie nafasi hii kuambia Watanzania feel proud kutumia kahawa yako ya nyumbani. Na mimi niwaambie Watanzania kahawa nyingi ambazo watu mnapenda kuangalia brand za kutoka nje, kimsingi hizo kahawa zinatoka hapa hapa. Zinatoka hapa, zinapakiwa, zinakwenda huko, wanazisindika, wanabandika matangazo, wanaweka kwenye makopo, wanaturudishia. Unakunywa, unasema hii kahawa inatoka nchi fulani, kumbe imetoka Mbinga, kumbe imetoka Kilimanjaro, kumbe imetoka Kagera, kumbe imetoka Mbozi. Kwa hiyo tuwe proud. Mimi ni mtumiaji wa kahawa. Mimi kigezo changu cha kwanza nikiingia supermarket, lazima kahawa ninayonunua iwe inatoka Tanzania. Hicho ndio kigezo changu cha kwanza. Kama ilivyo na mimi nafanya hivyo kwenye vingi. Leo kwa mfano tomato sauce. Mimi nikitaka kwenda kununua tomato sauce dukani, kigezo cha kwanza ninachokifanya, of course hicho muhimu, na hakikisha zile product ambazo najua utengenezaji wake ni wa hapa hapa 100%. Sio mtu ameingiza malighafi huko kutoka nje ya nchi hapo amekuja amezalishia kwetu, wakati najua huyu hizi lakini kwa kufanya hivyo tunasupport wakulima na tutawavutia sasa hata wawekezaji kutengeneza viwanda ambavyo Kikeke anasema vya kuongeza thamani hapa hapa. Kwa sababu haviwezi viwanda vikawa vinatengenezwa alafu vikizalishwa wewe unaona fahari kunywa kahawa iliyotoka Marekani. Sasa sio sawa. Asante sana.
Asante sana.